Wetu tunakushukuru sana, asubuhi njema. Asanti kwa kila mmoja ako mahali hapa. Tunakushukuru Mungu hata kwa wale wako njiani wanakuja. Tunajua Mungu tuko hapa ili utubariki, na ndio maana tumekuja kutafuta uso wako. Tunakuhitaji kila saa, tunakuhitaji hata katika maisha yetu. Na siku ya leo Mungu tumekuja hapa katika hii nyumba yako ili utubariki, uongee pamoja nasi. Tunaomba uwe pamoja nasi, tunakuhitaji kila dakika, hatuwezi bila wewe. Ndio maana tunakualika hata katika ibada hii. Tunakuhitaji tunapoanza, tunapoendelea na hata kumaliza. Na unatufanyia hayo yote, sifa na shukrani ni kwako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Nitasoma Zaburi ya leo inayotoka katika Zaburi mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 9, kisha nitaruka nisome mstari wa 43. Nitasoma mstari wa kwanza na nyinyi mtanipatia huo wa pili. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na wasema hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliowaokoa na mkono wa mtesi.
Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini.
Alitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa.
Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa.
Na mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Maana hushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Nitaruka mstari wa 43. Aliye na hekima na yaangalie hayo, na wakitafakari fadhili za Bwana. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Somo letu la kwanza lapatikana kitabu cha Mwanzo 50 kuanzia 4 hadi 26. Mwanzo 50 kuanzia 4 hadi 26. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Siku za kumlilia zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao akinena, kama nimeona neema machoni penu, tafadhali mkaseme masikioni mwa Farao mkinena, baba yangu alinipasha akisema, mimi ni katika kufa, unizike katika kaburi langu nililojichimbia katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhali unirudishe niende sasa nikamzike babangu, nami nitarudi. Farao akasema, uende ukamzike baba yako kama alivyokupasha, kama alivyokuapisha. Basi Yusufu akaenda akamzika babaye na watumwa wote, na Farao akaenda pamoja naye, wazee wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri, na nyumba yote ya Yusufu na nduguze na nyumba ya babaye. Wakawaacha watoto wao tu, kondoo zao na ng'ombe zao katika nchi ya Gosheni. Kisha wakaenda pamoja naye, wakapanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana. Wakaja mpaka sakafu ya Atadi iliyo ng'ambo ya Yordani. Wakaomboleza huko maombolezo makuu mazito sana. Akafanya matanga ya babaye siku 7. Nao waliokaa katika nchi wale Kanaani walipoona matanga katika sakafu ya Atadi, wakasema, matanga haya ya Misri ni makuu. Kwa hiyo mahali pale paliitwa Abel Misri, iliyo ng'ambo ya Yordani. Wanawe wakamfanyia kama alivyoagiza. Kwa Kwa kuwa wanawe wakamchukua mpaka nchi ya Kanaani, nao wakamzika katika pango ya shamba la Makpela iliyo mbele ya Mamre, aliyonunua Ibrahimu pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti, pawe milki yake pa kupumzika. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipia maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena baba yao aliyotoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, na kuomba uachilie ndugu zako kosa na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kwa mema, ili itokee kuwa kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Verse 24. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka. Atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawapisha wana wa Israeli akisema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Verse 26 ambayo ni ya mwisho. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110. Wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Somo limeishia hapo.
Neno kwa Bwana. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 14, taanza mstari wa kwanza hadi 19. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubie asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubie hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubie ni mkuu kuliko yeye anayenena kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini, isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho? Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, Ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Hivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Hivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mtatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kujenga kanisa. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apate kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia, nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje? Amina. Baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui usemayo, maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi na nyinyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano na kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Na hilo ni neno la Bwana.
Ninakushukuru kwa kuwa umwema, e Bwana, fadhili zako za milele. Nitakushukuru kwa kuwa umwema, e Bwana, fadhili zako za milele. Haleluya.
Ninakushukuru kwa kuwa umwema, ee Bwana, zako za milele.
Wewe umwema Bwana, tunakushukuru Bwana, wewe umwema Yesu.
Ninakushukuru kwa kuwa umwema, ee Bwana, zako za milele.
Usifiwe Bwana. Haleluya. Haleluya. Usifiwe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya milima yote hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya mabonde yote hakuna Mungu kama wewe. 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 Mfalme kama wewe. Mfalme kama wewe. Kila Bwana, hakuna Mungu wa kama wewe. Tutukuze jina lako, tukuze Bwana. Hakuna mfalme kama wewe Jehova Jireh. Tunakuinua Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Tunakuinua Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa tunakuinua Bwana, tunakuinua Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Unatawala kwa uwezo, Mungu mtakatifu, unatawala kwa upendo, Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mtakatifu, unatawala kwa uwezo, tunakuinua, tunakuinua, Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa tunakuinua.
Tunakuinua Mungu kwa kuwa wewe ni mfalme, ni Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupenda sana na kutupa nafasi ya kutafakari neno lako. Kubali kutubariki leo na kutufundisha ili maisha yetu yaendelee kujengwa sana katika imani iliyo thabiti, imani inayookoa na imani ambayo itatupa kesho iliyo bora kuliko leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya kukupa uhai na kunipa uhai, si kwa sababu kwamba tunastahili sana, lakini kwa sababu ametupenda. Mimi ni Reverend Michael Ole Lemein, ninatoka katika uaskofu wa Kericho. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mara yangu ya pili kuja hapa. Mmekuwa marafiki wakubwa katika imani hii, na leo Mungu amependa tuweze kukutana tena. Nataka kuzungumza juu ya neno ambalo nimeipa kichwa imani katika ahadi za Mungu. Imani katika ahadi za Mungu.
Ahadi ni jambo ambalo mtu anaweka nadhiri kwamba atatenda. Ahadi ni makubaliano kati ya watu wawili kwamba kufikia muda fulani nitalifanya jambo fulani. Na wakati mwingi tunawekeana ahadi katika ulimwengu tuliopo, na ahadi nyingi haitimii. Hata katika kuangalia katika muktadha wa ndoa, tunaweka ahadi wakati tunapooana. Na kila mara ninapofanya ndoa, ninapofunga ndoa kati ya watu wawili, inanipeleka nikumbuke ahadi niliyoweka na mke wangu miaka 12 iliyopita kwamba nitakuwa na wewe katika magumu na mabaya. Lakini wakati mwingi tunaweza kuwa watu ambao tunaahidi, lakini kutenda jambo lile ndilo ambalo linakuwa gumu. Ni ahadi ngapi tumewekeana na wanadamu na hawatimizi? Ni ahadi ngapi ambao viongozi wetu wametupa, na hasa wakati huu askofu mkuu juzi akiwa Nakuru alizungumza na akasema kwamba ahadi hizi ambazo tunapewa na wanasiasa, ungedhani kwamba kufikia mwezi wa 8 Kenya hii itakuwa mbingu ndogo. We will have a small heaven in Kenya because of the promises ambazo wanasiasa wanatupatia. Lakini ahadi hizi hazitimii, wakati mwingine unfortunately hazitimii. Lakini ahadi za Mungu ni ahadi za milele. Mungu sio mwanadamu. Wana wa Israeli walichukuliwa katika nchi ya Misri. Walienda katika nchi ya Misri wakati ambapo kiangazi ilikuja kwa nchi yao, na wakaenda wakawa wameenda kutafuta chakula. Wakamkuta nduguye ambaye walimuuza kwa miaka ambaye ni atangulia mbele. Na hiyo miaka walimuuza kwa sababu walikuwa na ndoto, na wakasema wacha tumuue tuone ndoto yake itakuwa namna gani. Na akawa katika nchi ya Misri. Huyo Yusufu aliketi pale na Mungu akawa amemjalia na akawa amepanda ngazi, na walipoenda yeye ndiye alikuwa kiongozi wa pili katika nchi ile ya Misri. Na neno la Mungu linasema Yakobo na wanao wakaenda pale, wakakaa kwa miaka. Ikafika wakati ambapo Yakobo aliaga dunia. Neno la Mungu ndilo tulilosomewa leo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 4 na hadi mstari wa 26. Inatangulia kwa kusema, na baada ya kumlilia na kulia kwa sababu ya maombolezi ya Yakobo, huyo Yusufu aliomba nafasi ya kumpeleka babaye katika nchi ya Kanaani apate kwenda kumzika pale. Nataka kukujulisha kwamba katika nchi ya Misri wakati huo angekufa mtu mwenye heshima, mwenye hadhi ya Farao, alikuwa anaombolezwa kwa siku 40. Kwa hiyo baada ya siku hiyo 40 ndiyo neno hili linatuambia kwamba Yusufu aliomba nafasi kwa nyumba ya Farao apewe ruhusa ya kupeleka baba yake katika nchi ya Kanaani apate kwenda kumzika. Na wakaenda pamoja na watu wengi na farasi nyingi, na wale ambao walikuwa katika nchi ya Kanaani wakashangaa kwamba hao wananosononeka na ni kama wako katika maombolezi. Wakaomboleza tena kwa siku 7. Baadaye wakamzika katika shamba ambalo Ibrahimu alinunua iwe mahali pa maziko yao. Na walipomzika wakarudi Misri. Yusufu baadaye akawa amezeeka pia, akawa anaaga dunia.
Lakini akawaita ndugu zake akawaambia, nataka nitakapoaga dunia, jameni msiniwache hapa, kwa sababu Mungu atarejea kwenu na mtaenda katika nchi ya ahadi. Msiniwache hapa nikaishie hapa, lakini mkanipeleke katika nchi ya ahadi. Akawa amewekeana ahadi na ndugu zake kwamba baada ya Mungu kuwakumbuka na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, basi ninyi mnipeleke. Nimeweza kuipa kichwa hicho kwamba ahadi za Mungu, kwa sababu baadaye tukijua habari ya wana wa Israeli, baada ya miaka 400 Mungu aliwatembelea na akawapeleka katika nchi ya ahadi kwa nguvu zake zilizokuu. Huyu Mungu hakusahau wana wa Israeli, aliwakumbuka. Na jambo hilo nataka nikupeleke kidogo mbele, nikuambie kwamba ndiyo chimbuko cha wokovu wetu, ndiye mwanzo wa wokovu wetu. Ilikuwa kwa sababu, kumbuka jambo hili, tunaambiwa katika neno la Agano Jipya kwamba yale mambo ya Agano la Kale ilikuwa kivuli cha mambo yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kivuli cha mambo yatakayokuja, lakini utimilifu wake ni Kristo Yesu. Kwa hiyo hao watu walikaa katika utumwa, walikaa ni watu kama wamesahaulika, lakini Mungu akaja akawakumbuka. Kwa njia hiyo ndiye sisi tuwapelekwa tuangalie. Mungu ana haja na mwanadamu. Hata kama mwanadamu aliasi katika mlango wa 3 akamwacha Mungu, Mungu bado anamfuatilia na anamwambia njoo kwangu, nitakufanya uwe mwana wangu, nitafanya agano na wewe, nitakuwa Mungu kwako, nawe utakuwa mwana wangu. Kwa hiyo tuangalie jambo hili kwa mtazamo kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, ahadi za Mungu ni ahadi ambazo zinatimia. Hakuna jambo ambalo Mungu anaahidi mwanadamu akasahau kutimiza. Hakuna. There is no promise that God promises on human beings ambaye hatatimiza. Anapokuahidi jambo lolote, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Kile ambacho tumekosa, kile ambacho mwanadamu amekosa ni ile kuwa na imani. Na ndio asubuhi nilikuwa nasema Kristo aliwaambia wanafunzi wake hahitaji imani kubwa. Aliwaambia ukiwa na imani ndogo tu kama ile ambaye ni ya tunda ya haradali, unaweza kuambia mlima huu toka na ukaenda bahari na itatendeka hivyo. Imani ndogo tu, imani kidogo tu jameni, ndiye Mungu anahitaji kwetu. Kwa hiyo ahadi za Mungu ni ahadi za milele. Yeye aliwaahidia Israeli nchi ya Kanaani, na hata kama ilichukua miaka 400, basi alikuja akatimiza na akawapeleka katika nchi ya ahadi. Alimwahidia Ibrahimu mtoto, na baada ya miaka, hata wakati ambapo watu wanasema inawezekanaje, mzee wa miaka 99 na mama wa miaka 75, ingekuwa leo tungesema huyo mama amefika ile kiwango ambacho tunaita amepita menopause. Lakini Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutoa jambo ama kufanya jambo kupita mawazo yetu. Akawapa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu huyu alimwahidia Daudi kiti ambacho ni cha milele. Alimwambia kwamba kiti chako cha enzi kitadumu milele. Na huyu Mungu akatimiza, kwa sababu mpaka wa leo Kiti cha Daudi cha enzi kinadumu hata leo. Kristo tunamuita mwana wa Mungu, Kristo mwana wa Daudi. Unakumbuka hata wakati ambapo alikuwa akitembea katika dunia hii, wale wengine ambao walitaka kutendewa jambo kama Bartimayo, kama wengine walimlilia na wakamwambia, mwana wa Daudi niponye. Kwa hiyo kiti hicho cha enzi ambacho aliahidiwa Daudi kilidumu hata leo, kitadumu hata milele, kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi ambaye anatimiza. Ni nini hicho ambacho Mungu amekuahidia? Ni nini hicho ambaye Mungu ameahidia kanisa? Jambo la kwanza, Mungu ameahidia kanisa kwamba sitawaacha mkae peke yenu, sitawaacha yatima, nitawapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana tulisomewa kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 kwamba nguvu hizo za Roho Mtakatifu ziko katikati yetu. Tunastahili kumuita Mungu, nipe nguvu za Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza kujua kweli ya Mungu. Mungu ameahidi kanisa la leo kwamba yeye ni Mungu asiyebadilika. Ndiye neno la Mungu linasema Kristo ni yule yule ambaye alikuwepo mwanzo, Kristo ni yule sasa, ni Kristo ambaye atabaki milele, hajawahi badilika. Aliyoyatenda kwa wanadamu wengine anaweza kutenda leo katika kanisa letu, anaweza kutenda katika maisha yako, anaweza kutenda katika maisha ya wamama. Je, ni nini hicho ambacho kimekuwa gumu kwako? Mungu anasema, njooni kwangu mliolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Usibebe mzigo peke yako, mletee Mungu ambaye ameahidi atakupatia upumziko. Pumziko letu ni kwa Mungu. Jameni, na niulize jambo hili. Utofauti yetu na wale wasioamini basi itakuwa wapi? Ikiwa wale wengine wanalia na kuvunja moyo, na bado sisi tunalia na kuvunja moyo. Ikiwa wale wengine wanakosa tumaini hadi wanafikia mahali mtu anakata tamaa na kusema afadhali nife, na bado wewe pia na Wakristo pia wanafikia kiwango hicho. Utofauti wetu uko wapi? Lazima tuwe na imani thabiti ya kuamini kwamba hata kama giza itabaki namna gani, kutakucha. Bwana Yesu asifiwe. Kutakucha hata ichelewe namna gani. Ndio wimbo moja wakati mwingine Wakristo wanaweza kuimba, lakini maneno yale yakawa wakati mwingine inakosa kuwa practical katika maisha yetu. Mwimbaji mmoja anaimba anasema, najua Bwana utatenda, najua wewe watenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda. Unaweza kusema kwamba Bwana atatenda wakati ambapo uko na kilio. Unaweza kusema Bwana atatenda ambapo umepungukiwa na jambo. Unaweza kuimba wimbo huo wakati ambapo familia yako inaonekana ina matatizo. Ukasema kwamba Bwana atatenda. Ukasema Bwana atarejesha amani. Ukasema Bwana atarejesha mali hata kama imeenda. Ukasema Bwana atanipa kesho iliyo bora kuliko leo. Ukasema kesho yangu ni bora, na uongeleshe kesho yako na kusema kwa jina la Yesu, kesho yangu itakuwa mzuri, na kuongelesha hata biashara yako na kusema Mungu amesema. Unaongelesha, ambia biashara, sikia, Mungu amesema atabariki kazi ya mikono ya nani? Yetu. Kamwambia biashara, sitakufunga. Utabaki, sitakufunga hata kama wengine wanafunga. Ndio naambianga mke wangu wakati mwingine, kwa sababu ni mwanabiashara, tuna duka, kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu. Lakini namwambia hatujakuja hapa ili tuweze kufunga.
Ikiwa wengine hawafungi, sisi ndio hatutafunga. Yes. Jambo la pili ambalo ni jambo la maana katika maisha. Tunaweza kuwa tunachukuliwa na mambo hapa na pale, mambo yaliyo magumu. Tunavurushwa na upepo ya maisha na tunasikia kwamba tumefinywa sana hadi tunafikia kiwango ambacho tunaona hatuwezi hata tukalia kwa sababu sauti yetu haisikiki. Tunaweza kuwa katika sehemu hiyo, lakini tumkumbuke Mungu ambaye kama wewe utashindwa, yeye hashindwi. Ikiwa serikali inashindwa, yeye hashindwi. Ikiwa mzee ambaye amekuoa anashindwa, yeye hashindwi. Ikiwa mke wako anashindwa kukuvumilia, yeye Mungu hashindwi. Ikiwa watoto wako wamekuwa wabaya mpaka unaona kama imekuwa ni mzigo, Mungu hashindwi kuwarekebisha. Tumkumbuke huyu Mungu ambaye anaweza kubadilisha hali zetu, ambaye anaweza kubadilisha maisha yetu, ambaye anaweza kutupa kesho bora kuliko leo. Tujinenee mambo ambayo ni ya maana. Jambo la mwisho ambalo ndilo hilo ni kwamba ni nini ambacho unaongea juu ya maisha yako. Unapoongea na nafsi yako, unapoongea juu yako, unapoongea na mawazo yako, unapoongea na maisha yako, ndugu yangu na dada yangu, unaweka imani katika maisha yako. Ikiwa unaongea kwamba inawezekana, ikiwa unaongea kwamba Mungu atatenda, ikiwa unaongea kwamba kesho ni bora kuliko leo, hiyo maisha itakusikiza. Na watu wengine, jameni, niseme jambo hili, watu wengine wameshindwa kufika mbali, si kwa sababu Mungu hawezi kuwafikisha mbali, si kwa sababu Mungu hawezi kubadilisha maisha yao, si kwa sababu Mungu hawezi kuwabariki, lakini ni kwa sababu hawa wamekosa kuwa na imani kwamba Mungu atawabariki. Wanaona kwamba haitawezekana Mungu kuwabariki. Usiwahi kuwa na nafasi ya kuangalia kwamba jambo ni gumu kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi ona kwamba jambo hili ni gumu ati kuliko Mungu. Imagine, nataka uangalie imani ya hawa jamaa wawili. Mtu anakufa, unajua kule kwetu, sio hapa kwenu. Watu wengine wanauza shamba na wanasema wacha tumalize, tutauza, alafu ukimuuliza sasa ukiuza umalize yote, hata utazikwa wapi? Akasema, hiyo sio taabu yangu. Wakitaka hata kunitupa kwa barabara wacha wanitupe. Kwani nitakuwa hai, sijali. Hata kama watanichoma wanitupe kwa bahari ni sawa, kwa sababu sitakuwa hai nione haya. Hata mkinifanyia mazishi kubwa haitanifaidi. So kwa sababu anataka kujaza tumbo, anataka kukula kama nguruwe na amalize kila kitu. So anataka kutafuta njia ambaye hatazuiwa. Lakini kumbuka hawa jamaa wawili walio na matumaini ya Mungu walisema, hata kama nimekufa sitazikwa nchi ya wengine, nizikwe kule kwangu, kwa sababu Mungu atatupeleka, ataturejesha pale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una matumaini, wewe una imani katika ahadi za Mungu. Je, unaweza kumtumainia Mungu mahali ambapo unaona haitawezekana? Unaweza kumtumainia Mungu wakati wengine wanasema imeisha? Unaweza kumtumainia Mungu katika maisha yako, hata katika maisha ya ujana. Je, una ndoto gani? Nataka kukuambia ndoto yako ni ndoto ambaye inatimia, lakini lazima uwe na imani ambayo inasimama. Yes. Kila ambacho unaona ndicho Mungu atakupatia. Wacha niwachokoze kidogo. Unajua sio vizuri kumaliza mahubiri ukiwa mzuri mpaka unapigiwa makofi, unasema huyu mtu ni harmless. Sio vizuri.
Si ni vizuri kuchokozana kidogo? Wewe uko vile ulivyo, si kwa sababu Mungu alikusudia na alitaka uwe vile ulivyo, si kwa sababu wazazi wako walifanya kazi kubwa ukafika na ukaona na ukafikia mahali ulipo, lakini uko mahali ulipo kwa sababu uliamini na uliamua kuwa vile ulivyo. Hiyo sijui itakuwa namna gani. Ukiona mtu hajafaulu kwa maisha, si kwa sababu Mungu hakutaka afaulu, lakini yeye hakutaka kufaulu. Sisi ndio tunaendesha gari ya maisha yetu. Ukiendesha gari yako rafraf, basi hiyo ndio maisha itakuwa. Ukiendesha, ndugu ametuombea. Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Sema amen. Sasa umemaliza kutuombea. Ukiendesha gari yako bila kuzingatia masharti, bila kuzingatia vile ilivyo, basi hiyo ndio maisha yako. Na kwa hiyo wakati mwingine tunapolia na kusema oh, sijui uchumi yetu, sijui mzazi wangu, sijui nini. Ndugu yangu acha nikwambie, na dada yangu acha nikwambie, this is simple. Maisha utakayoishi kesho, maisha yako inategemea vile wewe utakavyoamua kuishi. Oh, niko kanisani mnataka niwabembeleze kidogo. Ninasema ukitaka maisha iwe nzuri itakuwa nzuri. Ukitaka maisha iwe mbaya itakuwa Hata kama tunakutakia mema, hata kama tunakuombea mema, hatutakulazimisha. Utapeleka punda kwa maji, lakini hauwezi lazimisha punda anywe nini? Utapelekwa shule, lakini hauwezi lazimishwa kusoma. Ukiona wewe ati kichwa yako sijui imefanya nini, unataka kuishi maisha ya ignorance, alafu unatutisha unasema maisha yangu si ni yangu. Kuna hii wimbo wanaimba saa hii. Saa hii wanasema maisha yangu ni yangu, wewe shughulika na yako, mimi sipangwingwi. Lakini wacha nikuambie, hauna maisha yako ndugu yangu na dada yangu. Ukiishi maisha nzuri, utatengeneza ujirani nzuri, utatengeneza kesho nzuri, kwa sababu wewe ukifaulu, mimi nafaulu. Wewe ukifeli, mimi ninafeli. Kwani unafikiria wale watu ambao wanatupiga ngeta na wale ambao wanakuja kuchukua vitu vya watu walizaliwa na msituni? Walizaliwa na nyoka? Si walizaliwa na wanadamu? Lakini walitutisha wakati mwingine wakasema wewe shughulika na yako. Lakini baadaye kwa sababu hawatakula nyasi, hawatakula mchanga, wanarudi kutusumbua. Wewe usituletee. Ishi maisha nzuri, kwa sababu ukiishi vizuri, mimi nitaishi vizuri. Ukiwa na amani, mimi nina amani. Ukifaulu, hata kama wewe ni mchoyo namna gani, mimi nitafaulu tu. Acha nikwambie ndio uende nyumbani. Ukiishi katikati ya watu ambao ni maskini na wewe ni tajiri mpaka inaonekana kule juu, hauna amani, hauna nini? Lakini ukiishi katikati ya watu ambao pia wanang'ang'ana na maisha yao, wanafanya jitihada, wewe unajitahidi, utakuwa na amani kwa sababu hakuna mtu atakaye kusumbua. Kwa hiyo ninasema basically maisha yako inakutegemea wewe. Inakutegemea wewe. Si uamue tu kwamba sitalala bure. Si uamue tu kwamba maisha yangu haitakuwa bure. Si uamue tu kwamba maisha yangu itakuwa na fanaka. Si uamue tu kwamba familia yangu itakuwa na baraka. Na huyu Mungu ambaye ni wa ahadi na anatimiza, atakufikiria kesho iliyo bora. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako. Tunakushukuru Mungu kwa kutuonya na kutuelekeza. Endelea kutufundisha tukujue.
Endelea kutupatia mawazo iliyo bora. Endelea Mungu kutufundisha kwamba ahadi zako ni za milele. Ahadi zote ulizotuahidia katika neno lako, tunaomba leo utufungue macho yetu, utupe imani ya kutosha ili tuwafikie ahadi hizo ambazo ni za milele. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.